Nadhani iko ndani ya kituo cha afya, sio? Eh bwana, RMO yuko hapa. Wasikilizeni chama wanasema nini. Kama wanayohitaji hayavunji sheria, mwatekelezee, kwa sababu kuimarika kwa chama inaweza kuwa chimbuko la tija katika shughuli za uuguzi. Kweli sio kweli? Kweli. Sasa tunaona vyama vingi vya kisheria hapa vya wanasheria na nini, kikiimarika basi unaona mambo ya uuguzi au nini yanakwenda vizuri. Chama cha sheria, mambo ya wanasheria yanakwenda vizuri, na chama cha taaluma zingine mambo yao yanakwenda sawa na kazi zinakwenda vizuri na tija ipo. Kwa hiyo kama kuna tija, kama tunatarajia tija katika TANA, basi waajiri wasikilize viongozi wa TANA, wajadili, waweke mpango mizuri hata ya kuimarisha chama, kwa maana ya kupata nafasi ya kufanya vitu vidogo vidogo kama hivyo, waweze kuimarisha chama chao. Ndugu zangu, sio msemaji sana kwa sababu najua hotuba nzuri ishatolewa na mama siku ya Mei Mosi. Hizi zingine zinachagiza tu yale aliyosema na mama, na tusingependa kuharibu kauli ya mama. Niombe kuwashukuru tena na kusema kwamba tunatambua sana kazi mnazofanya. Nilikuwa napewa takwimu hapa za kuonyesha jinsi ambavyo mnafanya kazi nzuri, kwamba katika mkoa wa Dar es Salaam kwa siku tunaleta watoto kati ya 500 mpaka 600, na hawa wanapokelewa na manesi mkononi. Kwa hiyo hilo tu ukifikiria kwamba watoto 600 wamepokelewa na muuguzi kwa mara ya kwanza kutoka tumboni mwa mama, ni swala ambalo kama alivyosema mstahiki meya sio la kubeza hata kidogo. Lakini muona shughuli zinaendelea pale. Najua pia kule kwenye mabanda kuna wauguzi wengine mko huku, lakini wengine wako kule bila kujali. Na hiyo ndio policy ya Kiapo Chenu. Tunawapongeza sana, mmefanya kazi kubwa. Nimeambiwa kwamba katika huduma ya macho tu bado kuna foleni inaendelea, lakini mpaka sasa hivi ameshaonwa wananchi 40 katika shughuli ya leo. Kwa hiyo uwepo wa shughuli ya leo imekuwa neema kwa wananchi wanaozunguka maeneo ya Buza hapa. Lakini waliopewa ushauri wa uzazi wa mpango ni watu 17, na wengine wa masuala ya ushauri wa ustawi wa jamii ni watu 6, na masuala ya lishe watu 5. Uchangiaji wa damu unaendelea vizuri, bado watu kwenye foleni, lakini so far tayari watu 6 wameshachangia. Upimaji wa uzito watu zaidi ya 70, VVU watu 35, na nimeambiwa wote wako salama. Tujipongeze. Tunaendelea pia na utoaji wa chanjo ya Uviko 19. So far kuna watu watatu wameshachanjwa. Tuendelee kuhamasisha ili tuimarishe afya zetu, kwa maana wananchi wajitokeze, lakini nyinyi ndio injini hata ya kushawishi, mnashawishi na kutoa huduma ya chanjo. Kwa hiyo tuendelee kuhamasisha wananchi waendelee kujitokeza. Hizi zote ni kazi ambazo mmezifanya kwa siku ya leo tu, kwa masaa haya, wala sio kutwa nzima, kwa masaa haya machache. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kazi nzuri mnayofanya, na kwa mara nyingine niseme kwamba ofisi ya mkuu wa mkoa inashukuru sana kwa kupata nafasi hii, na nimeambiwa kwamba sherehe bado inaendelea, sio? Naomba sasa nisifunge, isipokuwa niwatakie sherehe njema, na itakapohitimishwa basi niwatakie kazi njema. Asanteni kwa kusikiliza na Mungu awabariki sana.